Baba, umenivika heshima. Aye, badala ya maombolezo, e Baba, umenifanyia shangwe. Aye, umeiondoa aibu. E Baba, umenivika heshima. Aye, badala ya maombolezo, e Baba, fani ya shangwe, ni shangwe, kweli ni shangwe, kwa mavumbini kuketi na watu. Ni shangwe, kweli ni shangwe, oh, umenifanyia kicheko. Misiteketei, siangamii, sikarigishwi, uko nami, upimwi kwa siku, upimwi kwa mwaka, unatafsiri majira, uzuri we na muda, umejawa na nguvu, ndio maana nakuita Baba. Moyoni mwangu najawa sifa na ujasiri, katika yeye hakuna mlima wa kuniangusha, ndani yake mimi nasimama.
Yes, bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachensky Vuruge. Siku fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana ndio siku ya leo, na leo nimefanikiwa kukutana na bimdada ambaye unamuona mbele ya screen ya kamera zetu. Naishi naye, nazungumza naye, nitapiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na shughuli ambayo anakuwa anaifanya, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo pengine utakuwa ulikuwa hauzifahamu kabisa kutoka kwake. Habari ya kwako?
Nzuri, upo kabisa.
Salama upo? Leo tunazungumza na nani, labda kwa kujitambulisha kwa majina, mara kwanza kabisa unaonekana mbele ya skrini ya kamera zetu.
Naitwa Mapendo.
Mapendo.
Yeah.
Mapendo nani labda? Maana waimbaji kama nyinyi waga mna majina yenu, yanaweza kuwa mawili mawili matatu hivi.
Mapendo, naitwa Mapendo Elena. Kwa ufupi unaweza kaniita P.
P.
Yeah.
Pendo.
Pendo yani.
Aha.
Kwa ufupi P.
Aha. Sawa bana, natamani kufahamu kwa upande wako labda karia ya muziki kwanza unaweza ukawa umeianza lini, kwa ushawishi wa nani?
Sijaanza leo, nilianza toka utotoni.
Tony.
Yeah, maana mamangu mwimbaji, babangu mwimbaji. Sasa tukawa tunaenda sote.
Kwa takriban kama miaka mingapi kipindi hiko unaanza anza?
Nilianza yani nilianza sijui kama nisemeje jamani. Yaani kipindi mimi sasa naanza kujielewa. Nianza kujielewa miaka 8 hivi. Yeah.
Sawa, na miongoni mwa kazi ambazo unaweza ukawa umezifanya mpaka sasa zinaweza zikawa kama ngapi hivi za muziki hizi?
Kazi za muziki kama ni 4 hivi.
Nne.
Yeah.
Za kwako binafsi kabisa.
Za kwangu binafsi bado kabisa.
Kwa ni za kundi ndo mnafanya.
Yeah, za kundi.
Kundi linaitwaje labda kwa kuwaelewesha watu ambao wanaweza wakawa wanatutazama na
Kuna kundi fulani ambalo naimbia kwanza. Naimba kwenye Emblem.
Emblems of ya kina Etienne Frank.
Yeah, ndo naimba kule. Kuna lingine ambao naimba kama kanisani, Emmaus. Yeah.
Lini umeanza kuingia au kujiunga na kundi ambalo mpaka sasa unafanya nalo kazi?
Na mwaka hivi.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Na ni kipi ambacho labda pengine unaweza ukawa umeshakutana nacho kama mafanikio hivi ambayo labda hukuwahi kuyaona kipindi kile unaanza anza?
Yeah, naongezea ni viwango. Naendelea kuongezeka viwango siku baada ya siku.
Vya uimbaji.
Maana nakutana na watu wakubwa.
Kule.
Yeah, na mimi naiga kupitia wao.
Aha, unakuwa unajifunza. Aha. Sawa bana, leo nipo na mwimbaji wa nyimbo za Injili za gospel, naishi naye, nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu machache tu kuhusiana na shughuli ambayo ipo, lakini pia kuhusiana na kitu ambacho utakuwa ulikuwa kabisa haukifahamu kutoka kwake. Natamani tufahamu kwamba Pendo kwanza ni mtu wa aina gani? Kwanza kwenye kujielezea kwa machache, ni mdada ambaye ni wa aina gani?
Dada aina gani? Yeah, ni mdada ambaye anapenda watu sana, maana kwanza jina lake leo ni Pendo. Yeah. Yaani mdada ambaye anapenda watu sana. Yeah.
Anakuwa labda apendi vitu gani na vitu gani kabisa ambavyo anakuwa anavipenda?
Mimi ninachokipenda sipendi dharau.
Yani mtu ananidharau, yani kitu kama hicho mimi sipendi. Yeah.
Kwa wewe ni mdada ambaye uwaga unapenda watu wote.
Kila mtu, yani usawa na watu wote.
Angalau basi utuimbie kwa machache tukusikilize.
Mungu ni shefu wa mataifa yote. Mungu ni shefu mataifa yote.
Lakini pia kwa upande wa Angel Benard, ni ngoma gani ambayo uwaga unaikubali sana, wimbo huu?
Ah, wimbo ambao ninaukubali sana. Ana nyimbo nyingi lakini acha nimbe. Sitekete, siangaiki, sikarigishi, uko nami.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online, of course subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nipo na mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Pendo, anaitwa P, anaitwa Mapendo, unaweza ukamuita hivyo kwa namna ambavyo labda unajisikia itakuwa ni rahisi kwako. Changamoto kidogo ambayo ningetamani kuifahamu kutoka kwako. Sasa hivi una mtoto, mtu ambaye labda mnaweza mkawa mmezaa naye kama mzazi mwenzako, bado mpo naye au labda kulitokea tatizo
Siponaye kulitokea tatizo.
kidogo ambayo ilipelekea nyinyi wawili kuachana?
Yeah.
Unahisi labda kipi ambacho kinaweza kikaa kama kinakuwa kinapelekea watu kama ambao wanakuwa na mtoto au wamezaa pamoja kuja kuachana,
Jua kuachana. Yaani tabia zinazidiana. Yeah, tabia zinazidiana. Mambo ni mengi sana.
ambayo huwezi kaelewa?
Yeah, siwezi nikaeleza, ni mengi tu sana.
Ulikuwa labda na mtu ambaye alikuwa pia ni mwimbaji au alikuwa tu ni blaza fulani hivi wa kawaida?
Alikuwa sio mwimbaji.
Mtu kawaida.
Yeah.
Sawa bana, natamani labda uzungumze chochote kwa watu ambao wanatutazama ambacho unaweza ukawa unacho, lakini pia nimesahau kukuuliza, hivi management unayo au huna? Unafanya tu shughuli zako labda kwa kujipeleka mwenyewe?
Management sina. Nafanya tu kwa kujipeleka mwenyewe.
Unatamaniji angalau siku moja uje kupata management au?
Ndio maombi yangu.
Oh.
Yeah.
Sawa, waambie neno lolote watu ambao wanatutazama kwa wakati huu, neno moja kwao.
Yeah, neno moja kwao. Nawapenda sana. Na cha msingi sana jamani, nahitaji support. Nahitaji support yao sana tu. Support nao. Umeiondoa aibu, he Baba, umenivika heshima. Aye, badala ya maombolezo, he Baba, umenifanyia shangwe. Aye, umeiondoa aibu, he Baba, umenivika heshima. Aye, badala ya maombolezo, he Baba, fanyia shangwe.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.